Hamjambo wanafunzi, ahlan wa sahlan, karibuni sana katika shughuli zetu za Kiswahili gredi ya 5. Shughuli hizi tunaangalia mada ya sarufi. Katika mada ndogo ni nomino za makundi. Nomino za makundi. Je, nomino za makundi ni nomino zipi? Nomino za makundi ni maneno yanayotaja vitu vya aina moja katika vikundi. Maneno yanayotaja vitu vya aina moja, katika makundi au katika vikundi. Ndio maana zinaitwa nomino za makundi. Hebu tupate mifano ya nomino za makundi, ama ni vitu vipi unavyovijua ambavyo vinatajwa katika vikundi. Kwa mfano, magari yanapokuwa yamepanga laini kwani yanaelekea upande mmoja, utasemaje? Basi utasema huo ni mlolongo wa magari. Kwa hivyo mlolongo wa magari ni aina moja ya nomino za makundi. Mlolongo wa magari. Mfano mwingine wa nomino za makundi, tita la kuni. Kwani tita la kuni ni kuni ambazo zimefungwa kwa wingi kwa pamoja. Tita la kuni. Tunasema tita la kuni. Nomino nyingine ya makundi ni mkungu wa ndizi. Mkungu wa ndizi, kwani ndizi ambazo zimejipanga kwa pamoja kwa wingi, tutasema ule ama huu ni mkungu wa ndizi. Nomino nyingine ni safu ya siafu. Safu ya siafu. Siafu ambao wako wengi, wamepanga laini yao, wanaelekea upande mmoja, utasema safu ya siafu. Mfano mwingine wa nomino ni bunde la noti. Bunda la noti. Bunda la noti. Kwani bunda la noti ni wakati ule umekusanya pesa. Pesa ambazo ni za noti umezifunga kwa pamoja, utasema nina bunda la noti. Nomino nyingine ya makundi ni darasa la wanafunzi. Darasa la wanafunzi. Wanafunzi ambao wameketi kwa pamoja katika kikundi ama kwa wingi, tutasema darasa la wanafunzi. Mfano mwingine, jeshi. Waweza sema jeshi au kikosi cha askari. Waweza sema jeshi la askari ama kikosi cha askari, kwani askari ambao wako wengi kwa pamoja tutawaita jeshi la askari ama kikosi cha askari. Mfano mwingine ni baraza la wazee. Baraza la wazee. Wazee ambao wameweza kukaa kwa pamoja, wanapiga gumzo pale, utasema niliona baraza la wazee. Mfano mwingine ni thurea ya nyota. Thurea ya nyota, kwani ni nyota ambazo ziko kwa pamoja katika vikundi, zimekusanyika pamoja. Thurea ya nyota. Vilevile mfano wangu wa mwisho wa nomino za makundi ni msitu wa miti. Msitu wa Miti, kwani ni miti ambayo imeweza kumea kwa pamoja au kwa wingi, tutasema msitu wa miti. Basi baada ya hapa, ningependa tupate matumizi ya nomino za makundi katika sentensi. Kwa leso.
Ah, twende.
Mifano ya nomino za makundi katika sentensi. Mlolongo wa magari ulielekea shuleni. Mlolongo wa magari ulielekea shuleni. Mama alinunua mkungu wa ndizi. Mama alinunua mkungu wa ndizi. Mfanyabiashara alihifadhi bunda la noti. Mfanyabiashara alihifadhi bunda la noti. Basi hizo ni mifano za sentensi ambazo nimeweza kutunga kutumia nomino za makundi. Nanyi pia ningependa mtunge sentensi zenu, ningependa mtunge sentensi kwa kutumia nomino hizi za makundi. Kwa mfano, jozi la viatu. Tumia jozi la viatu kutunga sentensi. Vile vile tumia biwi la takataka. Tumia biwi la takataka kutunga sentensi zako. Ya mwisho, sentensi tatu manake zitakuwa ziko sawa kabisa. Tumia kicha cha funguo. Kicha cha funguo kwa kufanya nini? Kutunga sentensi. Hili ni zoezi ambalo nimewapa ili muweze kutunga sentensi zenu sahihi kwa kutumia nomino ambazo ni za makundi. Natumai tumeweza kujifunza na kuelewa somo hili letu la leo ambalo ni nomino za makundi. Asanteni.